Mimi naitwa Ali, karibu kwenye taarifa ambayo nimekuandalia muda huu kuhusiana na klabu ya Simba ambayo leo imecheza mchezo wake kule nchini Sudan, mchezo ambao Simba ameweza kualikwa dhidi ya Al Hilal katika mashindano yao ambayo Al Hilal ameweza kuandaa kombe ambalo limewakutanisha Simba, Asante Kotoko pamoja na Al Hilal. Mchezo wa kwanza klabu ya Al Hilal iliweza kushinda idadi ya magoli 5-0 dhidi ya Asante Kotoko. Leo Simba tarehe 28 wakishuka dimbani kuvaana na Asante Kotoko ya kule nchini Ghana. Simba baada ya kuvaana na Asante Kotoko waliwashushia kipigo cha mabao 4-1 huku magoli mawili akifungwa na Mwamba Clatous Chota Chama, lakini goli jingine likifungwa na Moses Phiri na jingine likifungwa na mshambuliaji wa Simba Okra. Simba wameonekana wakicheza vizuri, wakitengeneza nafasi nzuri sana, lakini Simba wamecheza pasipo kwa mlinda mlango wao nambari 1 Aishi Salum Manula ambaye ameonekana akiwa katika majukumu ya timu ya taifa. Lakini Simba imeweza kucheza mechi yake pasipo kuwa na Mohamed Hussein wala Shomari Kapombe, lakini pia kukosekana kwa beki Josh Onyango. Simba ilicheza mchezo mzuri ikianza na kikosi cha mlinda mlango golini Ali Salim, fullback ikienda kwa Jimmy Israel Patrick Mwenda, nambari 3 ikienda kwa Gadiel Michael, lakini nambari 4 ikienda kwa Josh, ikienda kwa Mohamed Ouattara, nambari 5 ikienda kwa Inonga Baka Varane, nambari 6 ikienda kwa Victor Akpan, nambari 7 ikimdondokea Pepe Ousmane Sakho, nambari 8 ikienda kwa Jonas, namba 8 ikienda kwa Clatous Chota Chama, lakini 9 ikienda kwa Moses Phiri, lakini nambari 10 ikienda kwa Oka. Simba walianza kucheza mchezo mzuri, lakini pia nambari 8 ilienda kwa Kapama, kumradhi, na Nasoro Kapama. Simba walicheza mchezo mzuri sana, walitengeneza nafasi nyingi sana. Walianza kwa kufunga goli la mapema sana dakika ya 9 waliruhusu goli, lakini dakika ya 19 Simba waliweza kusawazisha goli kutokea kwa Moses Phiri, lakini baadaye Sakho akafunga bao la pili, Chama akaja kupiga goli la tatu na kisha Chama akafunga bao la 4 kutimiza idadi kamili ya magoli 4. Simba wamecheza mchezo mzuri huku kocha akiwa anaendelea kutafuta kikosi chake kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, lakini pia kwa ajili ya mashindano ya ligi. Baadaye timu ya Simba ilionekana imeflop baada ya mwalimu kumtoa Clatous Chota Chama na kumuingiza Mzungu Dejan. Dejan aliweza kuingia katika mchezo huo, lakini hakuweza kuonyesha makali yake yote, huku akiwa amewekwa chini ya ulinzi mkali na walinzi wa timu ya Asante Kotoko. Dejan alionekana mchezaji ambaye alikuwa akitafuta sana nafasi ya kufunga, lakini alikosekana hizo nafasi akiwa yuko chini ya ulinzi kwa dakika zote ambazo ameingia. Mzungu ama Dejan aliingia dakika ya 61 kipindi cha pili akichukua nafasi ya Chota Chama Clatous. Baadaye Simba iliendelea kufanya saba kwa kumuingiza Oka ambaye alichukua nafasi ya Sakho, lakini pia akamuingiza Peter Banda ambaye alichukua nafasi ya Mohamed Ouattara. Lakini baadaye klabu ya Simba ilicheza mchezo, lakini Nasoro Kapama alisababisha penalti na kuwasababisha Asante Kotoko kuandika goli la pili. Nasoro Kapama alifanya madhambi na kisha mwamuzi akaamuru kupigwa pigo huru kwa maana ni penalti, na mfungaji akaandikia goli la pili timu ya Asante Kotoko. Asante Kotoko ndio anaonekana kama kibonde kwenye mashindano haya, huku akiwa mpaka sasa tayari amesharuhusu goli 9 na akiwa amefunga magoli mawili tu. Mchezo wake wa kwanza dhidi ya Al Hilal aliruhusu magoli 5-0, lakini mchezo wake dhidi ya Simba akaruhusu magoli 4-2. Kwa hiyo mpaka sasa tayari amesharuhusu goli 9. Mchezo unaofuata ni Simba dhidi ya Al Hilal. Hii ni mechi kubwa kwelikweli, mechi ambayo kila mmoja atakipata sana nafasi anapaswa kuitizama. Hii ni mechi ambayo ni mechi mimi naita mechi dume ama mechi ya kibabe, mechi ambayo itaenda kutupa taswira kamili ama halisi ya kikosi cha Simba Sports Club. Simba Sports Club leo wamewasha moto kwelikweli, lakini stori kubwa ni Chama leo akiwa amefunga mara mbili, lakini akionekana akicheza kwenye uwezo wa hali ya juu. Simba wataendelea kusubiri mpaka mchezo wao wa mwisho dhidi ya Al Hilal. Baada ya hapo wataanza safari ya kurejea Tanzania kwa ajili ya kuja kuendelea na ligi kuu ambayo imesimama kupisha mashindano ya kimataifa kwa upande wa timu za taifa, ambapo Tanzania imecheza dhidi ya Uganda na kupoteza goli 1-0.
Simba atarejea hapa nchini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wake dhidi ya KMC na kisha ataanza safari ya kwenda kuwafuata Big Bullet ya kule nchini Malawi kuzitafuta magoli ya kuweza kuwatoa timu ya Big Bullet ya kule nchini Malawi. Klabu ya Simba bado inaonekana ina tatizo la mshambuliaji huku akiwa Manzoki, mambo yakiendelea kwa magumu kwa upande wao, lakini inaonekana bado Moses Phiri hajaofa kile ambacho Simba wanakihitaji, licha kuwa ni mchezaji ambaye amesimamishwa acheze kama namba 9, lakini hii kizungu inaitwa false number 9, kwa maana mwalimu anatumia false number 9 kuto kumchezesha mshambuliaji wake halisi, akiwa anamtumia Moses Phiri kusimama katika eneo la namba 9. Lakini pia Moses Phiri anaonekana hawezi kulimudu eneo hilo, huku akionekana kuwama sana katika eneo hilo, huku akiliacha eneo hilo likiwa liko huru, kwa maana likikosa mtu wa kusimama katika eneo hilo. Bado kocha wa Simba anaendelea kukiunda kikosi chake huku akimpa nafasi Victor Akpan kucheza kwa dakika zote 90 huku akimtizama nini ambacho anacho. Lakini pia mwalimu ameweza kumpa nafasi Jivison Mwanuke ambaye msimu ulioisha alikuwa akichezesha kama fullback, lakini leo mwalimu amempa nafasi ya kucheza wing. Mchezaji ambaye hajapewa nafasi kwenye kikosi cha Simba akiwemo ni Joash Onyango, John Bocco, Erasto Nyoni, hawa wote hawakupata nafasi ya kucheza katika mchezo huu, ukiachia kina Jonas Mkude, Mzamiru Yassin, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein na Aishi Manula ambao katika majukumu ya kitaifa. Hao waliokuwepo ndio wachezaji ambao wameshindwa kupata nafasi kwenye kikosi cha kocha Zoran Maki. Zoran Maki licha ya kushinda mchezo huu, kuna watu wanahitaji kumpima katika mechi ngumu zaidi dhidi ya Al Hilal. Ni mechi ambayo natizama itakuwa ni mechi kali, itakuwa ni mechi ya kivita kwelikweli, itakuwa ni mechi ngumu kwelikweli kwa kutokea katika hivi siku za karibuni. Al Hilal wamesajili vizuri akiwa na wachezaji takriban 4, akiwa amesajili kwa takriban bilioni mbili mbili, huku klabu ya Simba nao ikiwa imesajili vizuri wachezaji wake. Kwa hiyo naamini tena kuona mchezo mgumu na mchezo mkubwa kweli kweli. Lakini pia hii ni mechi ya kihistoria kwa kocha Ibenge ambaye anaenda kucheza na Simba akiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo miwili akiwa akivana na Simba. Mchezo wake wa kwanza alipoteza akiwa na AS Vita, lakini mchezo wa pili akaupoteza akiwa na RS Berkane ambao alipoteza kwa Mkapa. Kwa hiyo kocha Ibenge anawafahamu vizuri klabu ya Simba na anajua kabisa anaenda kukutana na mechi aina gani na ugumu wa namna gani mbele ya Simba, Simba ambao wameonekana kuwa wakimsumbua pindi wanapokutana naye. Kwa hiyo hii ni Simba nyingine, lakini pia ikumbukwe Simba hii licha kuwa kocha ni Zoran Maki, lakini kocha akiwa Uchebe aliweza kuwatoa AS Vita, lakini Didier Gomes de Rosa aliweza pia kuwafunga RS Berkane kwenye bench akiwa ni kocha Ibenge kabla ya kutimua kuelekea zake Al Hilal. Unafikiri tutaenda kuona ni mchezo wa aina gani siku ya kesho kutwa kati ya Simba dhidi ya Al Hilal? Ni mechi ngumu, ni mechi kubwa, ni mechi ya kibabe. Hapa niwapongeze Simba kwa maandalizi kwa ajili ya mchezo wao wa kimataifa, wakiwa wanaipata pre-season nzuri, licha kuwa kuna baadhi ya nyota wanakosekana katika mchezo huo, lakini binafsi niwapongeze Simba kwa kile ambacho wamekifanya, lakini pia hii itaongeza kujiamini kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Big Bullet kule nchini Malawi. Lakini pia nimpongeze Pepe Ousmane Sakho, mchezaji ambaye ameonekana akiwasha moto kwelikweli na ameonekana kuwa ni tegemezi, huku maneno akiwa yanaendelea kwamba Sakho mpaka sasa bado hajasaini mkataba na huenda kuna baadhi ya vilabu tayari vimeshamtaka. Unataka kufahamu ni vilabu gani? Ni kitendo cha kusubiri tuone kama Sakho ataondoka au ataendelea kubaki katika klabu ya Simba. Lakini Sakho ameonekana mchezaji ambaye ana uwezo na amekuwa akisaidia Simba mara kadhaa. Mimi naitwa Ale, niseme asante kwa time yako, tukutane wakati mwingine tena kwa ajili ya taarifa hizi ambazo nakuletea kwa hapa nchini. Lakini kubwa zaidi tuwapongeze Simba, lakini pia tuwapongeze Simba Queen. Asanteni sana.